Time yenye Eve, unakumbuka kademu anaitwa Eve?
Uh-huh.
EVE.
Eve, you guy.
Rough Riders is.
Hiyo time sasa alikuja kuanza kushika.
Eh, eh,
Yeah.
You guy, John, nilikuwa fan wa dem. Ile time alitoa ile drop your glasses, shake your asses.
mm,
You guy, nilikuwa na shake ass, you guy. Nilikuwa na mfollow.
Bila rap hata majuu sioni kaa ningekuwa nimeenda nimefika jo.
eh,
So hii of course hii 50 years of hip hop kwangu ilikuwa like on a very emotional level, cause naweza sema nimeona rap ikichange life za wase. Nimecheki vile ilichange life ya msee kaa Jua, 'cause unajua Jua mi nilimjua before akuwe Jua.
mm,
Nimecheki ikichange life ya Nonini. Tukikam to the new generation, nimecheki ikichange life ya raiyaa kama Khaligraph, 'cause Kali nakumbuka the first time kumeet, naambiaga raiyaa inakuwaga ile ilikuwa ni MC Africa.
mhm,
Nimecheki vile imechange King Kaka.
mm,
Raiyaa zinakunga alikuwa nauzaga matisho na nini, tukimit na yeye.
mm. Ashainiundia jeans kwa kakeja fulani hapo Kaloleni.
Yeah, sunacheki. Na sunacheki hiyo raiyaa saizi, unacheki alikuwa majuzi, alikuwa one of the headliners yeye na Sauti Sol wakiwa US.
Yeah. Eh. Mm, mm,
So kuna wase rap imechange life yao to that level. Octopizzo ana hang out backstage na kina Nas, Hennessy.
mm,
Acheki.
mm.
Alafu sasa
Afanya concert bila shati.
unacheki. So alafu kitu wagafani na tukibonga juu ya rap Kenya, cause rap Kenya pia iko na like rap waga ni kitu interesting sana, cause everyone thinks they know it and everyone thinks they have it figured out.
Eh. Mm, mm,
So mi nakuaga kwa spaces mob naonaga raiyaa zikibonga mbaya, especially juu ya Octo. Nacheki Octo this, Octo that. Octo na hang out na Nas buda, una hang out na nani? The only Nas una hang out na yeye ni ukiwa kwa hosi
mm,
Night nurse.
ukitolewa damu.
mm.
Nyamaza buda jo.
Na anasa yuga
Unajua? Yeah.
huku mtaani.
Wacheki like kuna wase rap imechange life yao in design, wase wengine haita ichange.
Eh. Mm,
Unajua ile design ya Jay-Z, you're just a customer.
mm,
Kuna raiyaa jo ni macustomer. Na kaa customer buda, shut the fuck up jo.
mm, mm.
Seriously.
You just come and go. Mm.
Yeah, nyamaza, wewe ni customer jo.
Eh.
Kuna zile raiyaa si tukikaa chini tutakwambia hii kitu tulikuwa tunafurahia kuisikiza na ikatufungulia dunia.
Mm. Mm.
Mi niliingiaga ndege mara yangu ya kwanza juu ya rap. Niliendaga majuu mbele ya rap. Nilienda nini juu ya rap, nacheki. So kuna vile jo hii 50 years jo inafanya maka tuko emotional. Like, buda juu.
50 years.
Hata hii the weekend update, 'cause vile nimesema bila rap singe end up ghetto, si ndio?
Mm. Yeah. Mm.
Na kaa singe end up ghetto, so jo ile design ya kudu ile show singe meet raiyaa isiyo ya kawaida, singe kumeet.
Mm. Mm.
Na hizi zote zote ni geo string ya rap music you gang.
Mm.
So kwangu jo 50 years of hii kitu ni kitu imechange life yangu kabisa.
Mm.
Of course ni kitu pia imefanyaga na feel some connection to raiyaa ziko US, acheki like raiyaa hata zimezaliwa huko.
Mm. Yeah.
That's why unachekigi hata nakumbuka kuna time nilicheki Mr Lambistic alienda kwa podcast fulani majuu akatandika ma Black Americans. Mi huwezi pata nikiwatandika. Kuzi raiyaa jo, nilikuwa nasikia story ya raiyaa jo iko New York inabonga juu ya kwenda kuboro salt jo, niko like buda jo, yani unaandika juu ya life yako, ushaisikiza ngoma kwa unaandika juu ya maisha yako kio.
Mm. Mm. Chumvi.
Ikae poverty imekutandika, una relate.
Unasikiza maisha yako na kilami.
Nacheki. Yeah, maisha yako na kilami jo. So 50 years of hip hop jo, hiyo kitu imeni
Eh, eh,
Imekuwa fiti, imekuwa fiti.
nice jo.
Alafu of course Snoop Dogg pia alini inspire mbaya, you guy.
Yeah. Yeah, uko nataka kuwa G.
Hiyo time, you guy, nilikuwa naona hiyo ndai ikiinuka hivi.
Yeah.
eh, eh.
Niko, oh God. Sijawahi panda gari inainuka. You guy, unajua nilikuwa naona hiyo ndai ikienda hivi.
Yeah.
You guy, ilikuwa inanimaliza mbaya. Wacha niseme hizo form za rap hizo. Vile hizo raiyaa zilikuwa zina floss floss, zilikuwa zinabamba watu wengi sana. Si mimi peke yangu.
Yeah.
Mm.
Yeah, so raiyaa zi understand. Alafu unajua kuna zile raiyaa zielewagi like kuzumbaka raiyaa ziko leo. Si mtu anakuambia like hiyo ni utumwa.
Mm.
Unasikizaje? Sikiza Lingala. Lingala kwa nasikiza kushake rasa jo, unajua?
Mhm.
Lakini sasa ukisha shake rasa kuna I think ni anaitwa nani jo? KRS. Dude called KRS One kuna sema rap ni the only form of music that you agree to.
Mm. Yeah.
Usha notice?
Mm. Just no.
Ukisikiza rap mtu sikizaga hivi.
Are
Raiyaa unajua hii kipata kipata bozi bozi ana, alafu kwa hivi inashindwa, hey!
you agreeing to that?
Guy, bozi bozi ana, you guys waste.
Bozi bozi na you guys, unajua ni zile
So nani?
Lazima waste.
So if you're listening to Lingala ni kudisagree.
hiyo time.
You guys hata hakuna kichwa itumikagi. You guys ni this ni the nether regions. Yeah.
Nilikuwa nakushow you guy hiyo time yenye unasema Time pia hip hop ikikam, si ndio pia Lingala ilikuwa imeshika.
Mm.
Hiyo ndio time kulikuwa na dancing shoes, you guy.
Yeah.
Mm.
Raya zilikuwa zinaenda kwa club na dancing shoes. As in raya na buy viatu za kudance. Because nakumbuka kuna raya ilikuwa ina dance kama Michael Jackson, you guy.
Mm.
Yeah.
Hakuwa anaenda kwa club ati kukunywa, you guy. Kila club ilikuwa na dance floor. Kila club ilikuwa na dance floor jo.
Mm.
Nakumbukaga hizo siku jo.
Hiyo raya ilikuwa ikiingia, you guy, inavunjika design mpaka DJ alikuwa anammezea. Anamwekea hizo mamuziki za break dance na vitu kaa hizo.
Mm.
Na huo msee pia ilimsaidia because alikafunga na hiyo nini.
Yeah.
Mm. Mm.
So hii imekuwa jo ni 50 years.
Yeah. Pia na kuna mse sasa alinifunza sasa the hardcore.
Nimesikia.
Mm. Nikaa uncle yangu, cousin yangu naitwa Jemo Makeup, and I think sahi hata imemfungulia a lot of doors because I think he's among the best in East Africa.
Yeah. Yeah.
So yeye alikuwa fan wa Ruff Ryders.
Yeah.
Hey.
Oh.
I think
DMX.
Yes.
hata ali save do akiwa high school, maybe ko ni early 2000. Akitoka alibuy bandana, akabuy jacket, akabuy sijui nini.
Yeah. Oh.
Sa alikuwa niambia, watu wanaitwa sijui Ruff Ryders.
Yeah.
Akaniambia kuna wase wanaitwa Exhibit.
Niko nasikiza Exhibit.
Na sisi yeah.
Mimi kitambo. Mi kabla huo
Oh,
No.
Exhibit kuna huo Exhibit nyinyi Sam likamkujua. Huu mmoja huwa Dr. Dre. Mi nilikuwa nasikiza the pre
Yeah.
Oh, exhibit
Dr. Dre Exhibit.
The
wa Mandai.
Kuna Azizi before Mandai. Kuna album za Exhibit mbili. Kuna moja inaitwa At the Speed of Life. Najisikia yaani at the speed of light,
At the speed of life.
Yeah.
at the speed of life. Unajua ukiwa kwa poverty, life kama too fast, you get. Unashindwa, ni gani hicho? So kuna hiyo na kuna 40 days and 40 nights.
Mm.
So kwa hiyo 40 days and 40 nights kulikuwa na hidden track.
Mm.
Hii hidden track mpaka leo kitu sasa ni udhina kina Spotify na nini, hidden tracks hazikuagi.
Mm. Mm-hmm.
Unajua? So kwa hii hidden track kulikuwa na ngoma fulani ya When I Die. Sawa, Exhibit.
Mm.
Ngoma moja hapo alikuwa anabonga juu ya budake. Vilikuwa na relationship poa na budake. So waga na ile era ati kuna ngoma hata inaitangwa nini? Inaitwanga ni ya Bird's Eye View, kitu kama hiyo. Vile usema gati the only relationship na budake, only contact was in the form of a slap.
Mm-hmm.
Unacheki?
Mm.
Lakini sasa kuna hidden track ya raiyaa, when I die bury me upside down so the whole world can kiss my ass.
Mm.
You guys go like, hey! Iko nene, iko nene. Yeah, so nilikuwa gafano Exhibit sana
Eh?
Yeah.
jo, yeah.
Oh, ulikuwa mi nakumbuka ile time yenye Eve. Unakumbuka kademu anaitwa Eve?
Uh-huh.
EVE.
Eve, you guy.
Rough Riders is.
Hiyo time sasa alikuja kuanza kushika.
Yeah.
You guy, John, ilikuwa fan huo dem. Ile time alitoa ile drop your glasses, shake your asses. You guy, nilikuwa na shake ass, you guy. Nilikuwa na mfollow akili ya shake your asses, you guy. Hivi.
Hii iko inamaanisha madem jo, hii si rasi.
You guys, sikuwa nataka kujua jo. Nikasema huyu dem anaweza, you guy.
So Rapcha, uko sure one day ukitembea bila shati tutaona tupose tuwili kwa chest?
Ay, aziko, you guy. Aziko, lakini huyo alikuwa juu madem pia alikuwa anawapenda, alikuwa anapenda huyo. Kuna mwingine alikuwa anaitwa Dabrat. Alikuwa na mangoma poa poa.
Mm.
Da Brat.
Mm.
Au madem marapa rapa. Walikuwa wananimalizaga pia mbaya sana. Kina Latifa, Queen Latifah.
Niko nimenoki left eye.
Ah, well, Latifa alikuwa anacheza kwa ma3 sana. Zaisich kwanza.
Mm.
Kulikuwa na ngoma ya Latif kuitwa Banana zama. Was that such?
Mm.